Unaweza ukawa unafanya kazi sana kwa bidii, lakini pesa haikai kwenye akaunti yako. Unaingiziwa hela nyingi sana benki, kwenye M-Pesa unaingiziwa hela nyingi sana, lakini kwa nini pesa haikai? Na kwa nini wewe kila siku una shida na pesa? Shida sio pesa, shida ni mindset yako juu ya pesa. Hauna abundance mindset. Mimi zamani nilikuwa natumia hela ya nikipata tu hela natumia. Nilikuwa naamini kwamba nikitumia hela itakuja nyingine, kwa sababu jinsi ambavyo nimelelewa in abundance mindset kwamba pesa ipo, pesa inapatikana, pesa inaweza ikatafutwa na ikapatikana, pesa ni haki yangu na siwezi kuwa na shida na pesa. Kwa hiyo hiyo abundance mindset imenisaidia. Kwa hiyo hata nikitumia hela najua tu pesa itapatikana. Japo nilikuwa nafanya vibaya, nilikuwa si save, lakini sasa hivi nikipata tu hela nakimbilia kusave. Unatakiwa uwe na abundance mindset kwenye pesa. Unatakiwa uwe na abundance mindset kwenye pesa kwa sababu pesa inakaa kwa mtu ambaye inamwamini. Pesa inakaa inamkimbilia mtu ambaye inamwamini. Pesa haiwezi kuja kwako kwa sababu una mindset mbaya kuhusu pesa na imani mbaya kuhusu pesa. Pesa haimfuati mtu mwenye imani mbaya naye. Ukiwa na kauli kwamba kama pesa ni ngumu, pesa sijui inafuata tu watu wenye class fulani, yani unajiona kama wewe haudeserve pesa, pesa haiwezi kukufuata. Na ukiwa na ile mindset, kuna mindset fulani hivi ya Januari, oh, hii Januari bwana, hii Januari bwana, biashara ngumu, biashara. Yani ukifanya hivyo, hiyo imani yako ambayo unajijengea ndivyo utapata matokeo hayo ya imani yako. Usiogope sana hela. Kabla ya kupata hela, badilisha kwanza mindset yako kuhusu hela.